Kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa 11 anasema kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake. Na natamani niseme jambo hili kwamba furaha ya wanaokula mavuno yao isikufanye na wewe ule mbegu, kwa sababu majira yetu hayafanani. Kuna majira ya Penina na kuna majira ya Hana. Inawezekana wewe ukala mbegu kwa sababu mwenzako anakula mavuno na kwa kufikiri kwamba na yeye anakula mbegu, kumbe yeye yuko kwenye kipindi cha mavuno, anafurahia mavuno yake, anakula mavuno yake. Kwa hiyo furaha za wanaokula mavuno zisikufanye na wewe ule mbegu. Majira yetu hayafanani. Jifunze kumsubiri Bwana na jifunze kumwamini Mungu kwamba kuna majira ya Penina na kuna majira ya Hana. Na mimi nakuombea wewe unayenisikiliza, maandiko yanasema wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za shangwe. Na ingawa mtu azichukuapo mbegu na kwenda kupanda huenda katika machozi, lakini wakati wa mavuno huvuna katika furaha na katika shangwe na katika kelele nyingi. Saa yako ya mavuno na wewe imekaribia, majira yako na wewe yamekaribia. Kuna majira ya Penina na kuna majira ya Hana. Leo niko hapa kukuombea kwamba kabla mwaka huu haujaisha, na wewe Mungu atakupa kuvuna, atakupa mavuno kwa jina la Yesu. Mungu ninayemtumikia alete na majira ya mavuno kwenye maisha yako. Umepanda kwa machozi kwa muda mrefu, acha kabla mwaka huu haujaisha, na wewe ukavune kwa kelele za shangwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.